Alright, sisi ndo sisi na sisi ambao kila siku tunakuwa tunakuletea zile news na habari zote ambazo zimekuwa zikitrend zaidi na kupop kupitia mitandao ya kijamii. So kama ni issue za scandal, issue za mapenzi, issue zozote ambazo zimekuwa zikihusiana na msanii ama maisha ambayo msanii amekuwa akiishi, basi hapa Planta Media ndio sehemu ambayo unaendelea kupata ufasaha kabisa na uhakika kila kitu ambacho kimekuwa kinaendelea kumeka ila kupitia mitandao ya kijamii. Na kama bado kabisa hujaweza kusubscribe kwa kengele, basi ya msingi kabisa ni kusubscribe kwa kengele ili wa kwanza kabisa kuweza kupata mashup zote na kila kitu ambacho kimekuwa kikitrend zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Unaambiwa kibongo bongo mziki wetu hauendi bila beef ama kiki ambazo wasanii wanakuwa wakizitafuta. Inafika mahala watu wanakuwa wanatumia jina ama anamtumia msanii mwingine kutengeneza beef ili yeye tu aweze kusikika zaidi, alafu kazi zake za kimziki ziwe zinaenda poa zaidi. Msanii ambaye anafahamika kama Ommy Dimpoz chini ya lebo inazungumzia ya Rockstar, ikiwa chini inamilikiwa na msanii Alikiba ama unaweza kumuita King Kiba. Juzi kati aliweza kupost kitu ambacho kinaonyesha kama alipata shavu nono kabisa la kwenda kwenye NBA. Nazungumzia hili ni bonge moja la shavu ambao wasanii kutokea hapa Tanzania waliweza kupata nafasi kama hii. Naweza nikasema Mheshimiwa Jokate Mwegelo, lakini vile kina Vanessamdee, kina AY, hao ni watu wachache zaidi ambao walishawahi kupata nafasi ya kuhudhuria kwenye michezo hii ya NBA. Ukizingatia hii ilikuwa ni wiki ya kumwaga mzee mzima Kobe, sio ilikuwa ni wiki ambayo pia ilikuwa inamkumbuka ama inaenzi yale maisha ambayo Kobe Bryant alikuwa ameishi akiwa bado yuko hai. So far Ommy Dimpoz ambaye pia alikuwa ni msanii ambaye amepata shavu la kuonekana kwenye show nzima ya NBA. Lakini unaambia ambayo Ommy Dimpoz ilikuja kuionyesha kitofauti zaidi, alikuja kutuonyesha meneja ambaye sasa hivi amekuwa akisimamia kazi yake nzima ya kimziki. Ifahamike tu ya kwamba Ommy Dimpoz ambaye yuko chini ya The Rockstar, ambaye vile vile tufahamu The Rockstar inamilikiwa na msanii Alikiba, ama unaweza kumuita King Kiba. Na Alikiba alikuwa ni anamilikiwa ama alikuwa chini ya meneja, anazungumzia Seven Moza, ambaye lakini sasa hivi wameweza kutengana, ni watu ambao hawafanyi kazi kwa pamoja. Lakini by the way tunaanza kuona Ommy Dimpoz ambaye ni msanii ambaye yuko chini ya label hiyo ya The Rockstar, sasa hivi ndo amekuwa ni mtu ambaye ana bang zaidi na meneja huyu ambaye anafahamika kama Seven Mosha. So huenda baada ya meneja huyo kumiliki ama meneja huyo kuwa anasimamia kazi mbalimbali za Alikiba, sasa hivi ameamua kuzimiliki ama kusimamia kazi mbalimbali za msanii Ommy Dimpoz. Hili ni swala tata zaidi kwa sababu kizingatia ni kwamba huyu manager ni manager ambaye alikuwa anamiliki ama ni manager ambaye alikuwa anasimamia kazi nzima za Alikiba, na baada tu kuacha kusimamia kazi za Alikiba, muziki wa Alikiba kama kidesign fulani umekuwa unaendelea kutetereka zaidi. Alafu ukija kuangalia, ndio maana ngoma kama ya Kata, ngoma mbalimbali ambazo Ommy Dimpoz amekuwa akizifanya zaidi zimekuwa zikifanya poa zaidi. So huenda usimamizi ambao Alikiba alikuwa nao ambao sasa hivi uko chini ya Ommy Dimpoz umekuwa ni msimamizi mkali zaidi. Ya mwisho siku muziki wa Ommy umekuwa unafanya poa zaidi, alafu ukija kwa Alikiba kidesign fulani kama amekufa kabisa kwenye game la hili la kimziki. Msanii huyo Ommy Dimpoz ambaye alionekana akiwa pamoja na meneja wake huyo ambaye anafahamika kama Seven Mosha, ambaye alikuwa ni ex manager wa msanii Alikiba, wakiwa wanaelekea wote kwenye show hiyo ya NBA. Lakini vile baada ya kufika kwenye show nzima ya NBA walionekana kuwa karibu zaidi, so haikuonekana tena ni kama mtu ambaye ameenda kutembea na rafiki yake, lakini badala yake ni kama mtu na meneja wake. So hili unaambiwa issue nzima inaendelea sasa hivi ni kwamba Rockstar imeteteleka baada ya Alikiba kuwa ni mtu ambaye anasimamia zaidi maslahi ya Kings Music, kama anasimamia zaidi swala zima la Kings Music na kuachana kabisa na The Rockstar. Sasa baada ya Seven Mosha kuachana na Alikiba ama kuachana kabisa kusimamia kazi mbalimbali za kimziki wa Alikiba, aliamua kumchukua msanii ambaye Alikiba pia alikuwa anamiliki ambaye ni Ommy Dimpoz. Unaambiwa Ommy Dimpoz amekuwa ni msanii ambaye ukimtumia vizuri zaidi ana vitu vingi zaidi vya kuingiza kwenye mziki, kutokana na yeye pia amekuwa ni msanii ambaye anafanya mziki wa kibiashara. So alichokifanya Seven ni kusema kama kumzunguka Alikiba, ameamua kutoka kwa Alikiba alafu kidesign fulani akaamua kuingia kwa msanii huyo Ommy Dimpoz, alafu wao ndo akawa ni watu ambao wanafanya kazi. Swala limeonekana ni kali sana, ama ni kitu ambacho kimeendelea kuonekana kwamba huenda kutakuwa na bifu ambalo linakuwa linaendelea kati ya Alikiba pamoja na msanii wake Ommy Dimpoz, na bado haijafahamika ni kweli Ommy Dimpoz ameamua kuondoka kupitia record label hiyo ya The Rockstar ama bado yuko chini ya record label hiyo ya The Rockstar. Na kama bado yuko chini ya record label hiyo, inakuwaje tena msanii huyo Ommy Dimpoz amekuwa na meneja mwingine kati tayari alikuwa na meneja ambaye alikuwa anamsimamia kazi zake za kimuziki chini ya record label hiyo ya The Rockstar.
Baada ya post ya msanii Ommy Dimpoz alipoandika "Flying to NBA" kwa ajili tu ya kuweza kumkumbuka marehemu Kobe, alafu tukaona meneja yake na msanii Alikiba sasa hivi yeye pia akaamua kupost picha yake akiwa pamoja na msanii wake Alikiba. So kidesign fulani kunaonekana kama kuna ushindano ama kuna beef ambalo linakuwa linaendelea kichini chini. Yaani watu wamekuwa wakiendelea kuongea mengi zaidi, wakisema kwamba huenda kilichomtokea Alikiba ni kile ambacho kilimtokea Diamond Platnumz kwa kumfadhili Harmonize, kwa kuweza kuwa na Harmonize, alafu mwisho siku Harmonize akakwea akachukuliwa na watu wengine ambao walikuwa karibu zaidi na msanii huyu Diamond Platnumz. So huenda Alikiba alishindwa kuchukua nafasi yake kubwa zaidi katika kummanage msanii huyo Ommy Dimpoz. Ama Ommy pia ameamua kuweza kumove na kuondoka kupitia kwa lebo hiyo The Rockstar, kwa sababu tayari anaamini kupitia mziki ambao amekuwa akiufanya ama amefikia nafasi ambayo hastahili tena kuwa chini ya msimamizi ama chini ya usimamizi wa mwanamuziki huyo Alikiba. Isitoshe ni kwamba wasanii wengi sana ambao wamekuwa wakimilikiwa na Alikiba ikiwemo Baraka the Prince walikuwa wanalalamika kwamba Alikiba alikuwa anawabania fursa nyingi zaidi, lakini vile Alikiba mwenyewe ni msanii ambaye anahitaji management ya nguvu zaidi kumuinua katika game lake la kimuziki. Ndio maana yeye pia akaamua kuondoka kupitia record label hiyo ya The Rockstar. So huenda vile vile msanii huyu pia namzungumzia Ommy Dimpoz aliamua kuondoka kupitia record label hiyo The Rockstar baada ya kuona kuna mbanga zimekuwa hazikai poa zaidi, alafu kama kidesign fulani muziki ambao amekuwa akiutaka kufanya ni muziki wa kibiashara, alafu Alikiba amekuwa ni mtu ambaye anataka muziki ambao umekuwa sio muziki wa kimaslahi zaidi, lakini ni ule muziki wa kutengeneza tu burudani ambayo imekuwa haina faida kabisa kwenye game hili ama soko zima la muziki wa Bongo Tanzania. Vile vile ukizingatia kwa range ya mziki wa mwaka 2019 mpaka mwaka 2020 mpaka sasa hivi, kati ya Alikiba pamoja na Ommy Dimpoz, tunaambia Alikiba amekuwa ni msanii ambaye hafanyi poa sana kama vile ambavyo Ommy Dimpoz amekuwa akifanya. Ommy Dimpoz baada ya kuumwa na kuja na ngoma zake kadhaa ikiwemo ngoma Ni Wewe ambayo ilikuwa ni ngoma fulani kama kumsifu Mungu. Hii ni ngoma kale ambayo vile vile ilichangia kipato kikubwa zaidi kupitia record label yake hiyo ya The Rockstar. Lakini vile ilivyokuja ngoma nyingine ambayo alishirikiana na Nandy, na mzungumzia ngoma ya Kata ambayo ilitoka 2020, ni ngoma ambayo bado imeendelea kutrend zaidi. So ukiangalia Alikiba amekuwa hafanyi ngoma nyingi zaidi, lakini ukija kwa swala zima la Ommy Dimpoz amekuwa anafanya ngoma nyingi zaidi ambazo ni ngoma kali. So swala linaonekana ni kama Alikiba alikuwa anatumia nguvu nyingi sana katika kumnyonya Ommy Dimpoz. Alichokifanya Ommy Dimpoz ni kuamua kutafuta yule manager ambaye akimsimamia kwenye swala zima la kimuziki, huenda na yeye pia akaanza kutrend zaidi ama akaanza kushindana na wasanii mbalimbali kama kina Rayvanny, kina Mbosso, kina Lavalava, kina Diamond ambao wao pia ni wasanii ambao walianza wote katika muziki, lakini mwisho siku muziki wake umekuwa ni muziki wa magumashi kwa sababu tu ya management ambayo amekuwa nayo, kwa sababu ya record label ambayo imekuwa inambana zaidi kupitia muziki ambao yeye amekuwa akiufanya. Kabla ya msanii huyo Ommy Dimpoz kuhamia kupitia record label ya The Rockstar, alikuwa na record label yake yeye mwenyewe ambayo inafahamika kama PKP, ambaye yeye pia alikuwa ni msanii ambaye pia anamiliki wasanii wengine kama kina Ned Music. Alipoingia tu kupitia record label hiyo ya The Rockstar, vitu vingi ambavyo Ommy Dimpoz aliamua kuvifanya vilianza kufa, ikiwemo PKP pia ilianzika kabisa na kuonekana kwamba imekufa kabisa. So naambia 2020 huenda Ommy Dimpoz akaja na swala zima kabisa la kuanzisha tena kufufua record label yake ambayo inafahamika kama PKP, na yeye pia kuanza kuwa ni mwanamuziki ambaye anasimamia wanamuziki wengine zaidi. Tunafahamu kabisa msanii kama Ned Music ni mmoja msanii ambaye anafanya poa zaidi, lakini mwisho siku ni msanii ambaye ametoka kwenye mkono na ametoka kwenye kazi mbalimbali ambazo Ommy Dimpoz alikuwa amezisuka na kumsaidia katika kufikisha lengo lake hilo la kimuziki. Yaani issue inaonekana ni kwamba Ommy Dimpoz amekuwa na maakili mengi zaidi katika kutafuta mkwanja kupitia mziki ambao yeye amekuwa akiufanya. Alafu kidesign fulani Alikiba amekuwa ni mtu ambaye anabakia kwenye ule ule mziki wa kuridhika. Unaambiwa Alikiba ameweza kumtumia Ommy Dimpoz sana kumexpose katika watu maarufu ama katika watu ambao pia wanaweza kumsaidia Ommy Dimpoz kupitia mziki ambao yeye amekuwa akiufanya. So kinachoonekana ni kama vile vile pia Ommy Dimpoz amechukulia fursa nyingi sana kuwa karibu na Alikiba. Yaani amemtumia Alikiba vya kutosha, alafu baada ya kuona kwamba sasa hivi tayari ametengeneza fursa, ametengeneza connection, akaamua kumchukua tena Mosha ambaye yeye pia alikuwa ni meneja wa Alikiba, ambaye yeye pia anafahamu vitu vingi sana ambavyo Alikiba alikuwa akivifanya. Unaambiwa sasa hivi Ommy Dimpoz na Alikiba huenda bifu hili likawa ni kubwa zaidi na likapelekea mpaka msanii huyo Alikiba kuto kuweza kuingiza tena msanii mwingine kupitia record label yake hiyo ya The Rockstar, kwa sababu tayari Alikiba atakuwa ni msanii ambaye anaingiza wasanii ambao mwisho siku wamekuwa ni wasanii ambao hawana shukrani kabisa katika mziki ambao yeye amekuwa akiwasaidia. Ikianzikana kabisa Baraka the Prince alisaidiwa sana kwenye mziki ambao Alikiba alikuwa anaufanya chini ya record label hiyo The Rockstar, lakini baada ya kufanya poa zaidi na kutoka vizuri akaamua kuondoka kupitia Rockstar. Alafu sasa hivi tena inaonekana kama Ommy Dimpoz ametumia nafasi hiyo hiyo ama njia hiyo hiyo kupita na Alikiba, kufanya shows mbalimbali na Alikiba, kutumia jina la Alikiba vizuri zaidi, alafu mwisho siku baada ya kufanikiwa ama kujiona amekuwa vizuri zaidi kuliko Alikiba akaamua naye kuporonyoka kupitia record label hiyo ya The Rockstar. Ambapo kibongo bongo sasa hivi unaambiwa Ommy Dimpoz ni msanii ambaye anakuja kwa spidi kubwa kabisa, ambaye Kumshinda kabisa bosi wake, ama unaweza kumuita meneja wake ambaye anafahamika kama msanii huyo Alikiba. Ishu ambazo vile vile zimekuwa zikiongeleka zaidi ni kwamba Ommy Dimpoz ambaye alishawahi kuwa na ushikaji mkubwa sana na msanii Diamond Platnumz. Tunafahamu watu hao wawili walikuwa ni watu ambao wana ukaribu mkubwa zaidi, walikuwa ni washikaji kinoma sana. So huenda vile vile Ommy Dimpoz muda ule alivyokuwa anaumwa, naambia mtu kama Diamond alikuwa ni mtu ambaye pia anawasiliana sana na msanii huyu Ommy. So mwisho siku huenda watu hao wawili wakamingo tena na kurudisha ushikaji wao, ambao vile vile tunafahamu Alikiba ni hater mkubwa sana, unaweza kusema ni bonge moja la dui la msanii huyu Diamond Platnumz. So huenda hichi kitu pekee ni sababu kubwa zaidi ambacho kimemfanya Ommy Dimpoz kuamua kuondoka kabisa kupitia record label hiyo ya The Rockstar, kwa sababu tunafahamu Ommy Dimpoz ukaribu wake alivyokuwa nao pamoja na Diamond ni kitu kingine kabisa, ni issue ambayo ilimfanya kufahamika, ni issue ambayo vile vile ilimfanya Ommy Dimpoz kuwa karibu zaidi na nafasi nyingi zaidi na kupata fursa nyingi zaidi katika mziki ambao yeye amekuwa akifanya. Hii ni 2020, unaambiwa kila mmoja ana uhuru wa kufanya chochote, lakini unaweza kudondosha comment yako. Unaona ni haki kabisa vile ambavyo Ommy Dimpoz alikuwa kupitia record label ya The Rockstar, alafu sasa hivi tena akaamua kumchukua yule manager ambaye alikuwa anasimamia kazi nzima, michongo mizima ambayo Alikiba alikuwa anaifanya. Yaani kidesign fulani sasa hivi ukizingatia ni kwamba Alikiba michongo yake kimziki imekuwa haiendi vizuri, alafu Ommy Dimpoz ambaye amekuwa chini ya management ya ile manager ambaye alikuwa anamsimamia Alikiba vizuri zaidi kwenye kazi yake kimziki imekuwa inafanya poa zaidi. So unaweza kudondosha comment yako hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Plan to Media. Lakini vile usisahau kusubscribe na kuwa kengele ili uendelee kuwa kwanza kabisa kupata yote ambayo yanakuwa kipop zaidi na kumake hela kupitia YouTube channel yako hii ya Plan to Media.